Msingi ni kwamba watu waliweza kutia maneno mengi sana wakati ndoa ya Diva na Sheikh Abdulrazak inataka kufungwa. No, wakati imeshafungwa, kwa sababu mwanzo Diva aliweza kumficha sana yule mwanaume, wala yule mwanaume hakuweza kuexpose chochote kile kwenye umma kwamba kuna mahusiano yoyote baina yao. Lakini baada ya ndoa yao maneno yakawa ni mengi sana. Kwanza watu walistuka kuona Diva anaolewaje na huyu kijana? Kwanza Diva ni mkubwa, huyu kijana ni mdogo, lakini vile vile Diva amemzidi vitu vingi sana huyu mshikaji. Lakini mwisho wa siku mapenzi na mahusiano ni juu yao wenyewe, wakaamua kuendelea na maisha yao na mambo yakaenda kama hivyo. Sasa hivi unaambiwa Diva ndio mwanamke mwenye uchungu pengine kuliko wote hapa Tanzania, kwa sababu anaishi kwenye ndoa ya mateso na hajui nini cha kufanya. Diva anaishi na uchungu mwingi sana moyoni, kwa sababu mwisho wa siku Diva ni mtu ambaye hana marafiki. Yeye mwenyewe ashawahi kukiri hilo kwamba yeye hana marafiki kutokana na tabia yake kutokupenda watu. Mara nyingi yeye ni mtu wa kukaa peke yake peke yake, mtu wa kudeal vitu vyake tu, hana hata mtu wa kusema atashare naye shida. Mara nyingi tumezoea kwamba watoto wa kike yakikufika shingoni basi utashare na mama yako. Sasa this time Diva hawezi kushare na mtu yoyote kwa sababu hata hivyo mama yake hayupo duniani, yuko ametangulia mbele za haki. Kwa hivyo Diva sasa inabidi ajipambanie mwenyewe kwa kila kitu. Sasa katika hili swala la kujipambania mwenyewe kwa kila kitu alafu anakosa hata marafiki, ndio kitu ambacho kinamtia majaribuni na matatizoni sana huyu mwanadada Diva, kwa sababu anaishi na uchungu mwingi mno moyoni mwake na hana namna ya kuweza kuescape huo uchungu kutokea moyoni mwake, kwa sababu hana wa kumuelezea, hana wa kumwambia, hana wa kushare naye, hana at least mtu wa unajua sometimes watoto wa kike mara nyingi tumekuwa tukiishi umri mrefu kwa sababu tunakuwa tunatua mizigo ambayo tunayo mioyoni mwetu. Sasa Diva hana sehemu ya kutulia mzigo wake, kwa sababu kama huyo Abdulrazak ambaye yeye alitegemea kwamba ndiye mtu atakayekuwa mfariji wake, ndiye mtu atakayekuwa mtu wake wa karibu, mtu wa pembeni yake, leo hii anamfanyia vitu vya ajabu. Akitoka hapo anaenda kumwambia nani na atamwambia nini kuhusiana na maisha yake ambayo yanaendelea? Kwa hivyo anajikuta anaishi katika mazingira magumu mno. Yaani anajikuta akiwa katika lindi la msongo wa mawazo, mwisho wa siku anajikuta anafanya vitu vya hovyo, na swala la kuandika kwenye mitandao ya kijamii ni kwa sababu hana sehemu ya kupeleka hayo mambo ambayo yamemsonga kichwani. So I think she needs a psychologist ili aweze kuzungumza naye, ili aweze pia kumweka vizuri kisaikolojia, hata mambo yake yaweze kwenda sawa. Of course anatumia nguvu nyingi sana kutuaminisha kwamba yuko sawa na huyu mume wake, lakini kiukweli na kiuhalisia hayuko sawa, na kuna vigezo kadha wa kadha ambavyo ukifuatilia tu katika maisha yake Diva utagundua kwamba huyu mwanamke hayuko sawa na pengine anahitaji therapist ili aweze kumtuliza huyu mwanamke, kwa sababu mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, lakini hakuna namna ya kufanya. Sasa afanyaje? Ndoa ndo hivyo tena, ashayakanyaga na inamtesa, na namna ya kuchomoka hana, hawezi, atachomoka vipi? Kwa hivyo anataabika na kuteseka ndani ya ndoa yake, asijue ni namna gani anaweza akachomoka. Waja midomo imezidi sana mpaka mtu anakaa katika ndoa ya mateso anashindwa kutoka kwa sababu anajiuliza hivi akitoka huko nje anaenda kuishi vipi? Kwa sababu watu watamcheka. Ndio, watamcheka kwa sababu ni mtu ambaye alizungumza kwa jeuri sana wakati anaingia kwenye ndoa yake kwamba yeye ndo yeye, hakuna tena mwingine ambaye anaweza akamtoa katika ile nafasi yake pale ambayo yupo. Of course Diva amejitahidi kwa kiasi chake mpaka amesababisha wake wengine wameachwa na yeye amebaki pale. Si kazi rahisi, na maana ametumia nguvu za ziada kuweza kufika hapo. Lakini sasa ndo hivyo, yashamfika shingoni, na moyo sometimes ukijaa sana unajikuta unafanya kitendo ambacho baadaye unakuja kukijutia. Sasa kitendo cha yeye kuweza kupost kwamba kuna mtu sijui anamfanyia vitu vya hovyo, mtu ambaye hakumtegemea, hii yote inaonyesha kwamba Diva hana furaha katika maisha yake, hana amani. So I think kuna mtu anahitajika ili aweze kwenda kumsaidia Diva kwa namna moja ama nyingine, ili aweze at least kutuliza moyo wake basi. Na watu kama hawa ndio wale wanaochukuaga maamuzi magumu mwisho wa siku, kwa sababu moyo unabaki umejaa muda wote, moyo unabaki hauna amani, hauna furaha. Mtu mwisho wa siku anajiona kwamba hana thamani hapa duniani. Gigy Money siku ya jana alifanya interview na aliweza kuzungumza juu ya mambo ambayo alishawahi kumkuta. Anasema kwamba aliwahi kupitia maisha ambayo yalikuwa ni magumu mpaka alipokuwa na ujauzito aliwahi kushika Kisu ili aweze kujiua yeye pamoja na mtoto aliyoko tumboni. Hiyo yote ni kutokana na stress alizokuwa anapatiwa na baby daddy wakati akiwa kwenye mahusiano. Lakini sisi huku nje tulikuwa tunaona Gigy anaishi maisha mazuri, kumbe deep down huko hatujui vitu vingine vinavyoendelea. Kumbe watu wanaishi na mateso, watu wanaishi na maisha magumu, watu wanaishi kwa kunyanyasika, na huko hatuwezi kujua wala hatuwezi kuzungumza chochote kwa sababu hatujui wanapitia through nini. Sasa Diva tunaona ndio wakati ambao anaupitia sasa hivi, na hawezi kuconfess wala kusema kwamba ni kweli anapitia wakati huo. Saini ya kwanza inayotuonyesha kwamba Diva anapitia wakati mgumu sana na anajitahidi tu kutu prove wrong kwa kumposti huyo mume wake ni baada ya kufuta picha zote za harusi zinazomhusu huyo mume wake. Amebakiza picha zake tu alizovaa shela, lakini picha za mume wake za harusi ameziondoa kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hii inaashiria moja kwa moja kwamba Diva na huyo jamaa hawako sawa, na Diva pengine anajutia hata kuolewa na huyo mwanaume, na hii ndio maana ya Diva kuweza kufuta picha za harusi ambazo aliziweka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Of course sasa hivi naamini kabisa maadui wa Diva huko watakuwa wanashangilia kwa hiki ambacho kinaendelea huku, japokuwa ni kitu ambacho kinaumiza of course, yani ni kitu ambacho si kizuri kabisa, lakini atafanyaje? Atafanya kitu gani Diva wa watu, maskini ya Mungu? Anatia huruma sana, lakini hakuna namna, inabidi tu apambane, aendelee kuvumilia kwenye ndoa yake ili waja wasimcheke. Lakini mimi kama kawaida yangu, ushauri wangu ni kwamba mtu unapokuwa upo kwenye sehemu ambayo haikupi amani, inaweka matatani furaha yako, inaweka matatani uhai wako na afya yako, ni heri fedheha, ni heri lawama kuliko fedheha. Ni heri ukaondoka watu wakakulaumu, wakakucheka, wakakuzomea, kulikoni ukakaa hapo mwisho wa siku ukapata matatizo makubwa, ukaumwa pressure, ukafariki. Sasa hapo inakuwa hasara ya nani? Ni heri ukalisolve tatizo mapema. Habari za kuona aibu zilishapitaga miaka mingi sana iliyopita. Hata wasichana wadogo wadogo ambao wameingia kwenye ndoa alafu unakutana na ndoa ya mateso, ni heri ukajiengua mapema kuliko ukasubiri kupigwa risasi 7 kichwani ndio uondoke nyumbani kwenu ukiwa uko kwenye jeneza. Hii inakuwa haijakaa vyema. Lakini kama utakuwa ni mtu mwerevu na unaelewa nini unafanya, maana sometimes ni bahati mbaya umeingia kwenye ndoa ambayo hukutegemea kama itakuja kuwa hivyo, na ukakaa mwisho siku ukakuta kwamba ndoa ulioingia ni wrong place. Si vibaya kuondoka, si vibaya kurudi kwenu ukiwa hai kuliko kurudi kwenu ukipeleka msiba nyumbani. Yaani unapeleka alafu wanafunga maturubai, unafika kwa sherehe nyingine, kitu ambacho sio kizuri kabisa. So Diva bwana awe mfano wa kuigwa, kwa sababu hatujui wapi anakoelekea, kwa sababu hizi ni stress ambazo anazo mpaka anaandika maneno mengi sana kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii. Hayuko sawa hata kidogo, na pengine anahitaji mtu wa kuzungumza naye, lakini nani atazungumza na Diva ikiwa kila rafiki yake anakorofishana naye? Gigy amekorofishana naye, huyo wifi yake Trisha amekorofishana naye. Inavyoonyesha tu ni kwamba Diva ni mkorofi, ni mtu ambaye anapenda kupelekesha pelekesha sana watu. Huu ni mujibu wa Trisha ambaye ni wifi yake, alishawahi kuzungumza hivyo kwamba Diva yeye anachokitaka ndo iko iko, hataki mtu ambishie, na ndio maana amekuwa akishindwana na watu wengi sana. Sasa ili kuweza kuepukana na haya yote, Diva anahitaji kupata mtu wa kumsaidia psychologically. Pengine mwenyewe anaweza kawa hajui, anahisi anajua kila kitu, anahisi amemaliza kila kitu, lakini kumbe kuna vitu ambavyo vinamsumbua na hajui. So jamani, somebody ajitokeze tu akamsaidie Diva. Mimi sina la ziada, make sure unaendelea kubaki na sisi kwa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Till next time, bye bye.